Wewe na Mwanahamisi mmejuanaje? Samani, naomba tu ungeendesha gari maana sijisikii kabisa kuongea. Sipo sawa. Unaonekana kuna kitu kimekuumiza sana. Sana yani, tena sasa nyinyi wanaume, nyinyi ni mambwa kabisa. Tena usiniongeleshe. Sisi wanaume, mimi ni toi, mimi ni mwanaume mstaarabu sana. Halafu dada, inaonekana umeumizwa sana na mapenzi. Una ustaarabu gani wewe? Wakati wewe ni wale wale. Hata sijui Mwanahamisi alikuokota wapi. Wanaume wote ni wale wale, mmefanana, baba yenu mmoja, mama yenu mmoja. Mwanahamisi ni rafiki yako? Naongea na wewe. Zai ni rafiki yako? Unataka kujua alikuwa nani? Kwani hajakwambia mimi nani yake? Mimi nilikuwa mke mwenzie. Alikuwa ameolewa na mume wangu, mke wa tatu. Hawa kwa kukwambia. Aliniambia ila sikujua kama wewe ndo mke mwenzie. Mbona anaonekana anakujali sana? Unajua nini? Nimechoka maswali yako. Alafu ulinipa namba yako. Lakini ni namba ya gari haipatikani. Kwa nini? Kwani unataka nini? Tena kwanza kwenye pointi, maana unaona unazunguka, unaniuliza maswali yasiyo kichwa na miguu, unataka nini kwangu? Mimi nimekupenda. Nataka uwe mpenzi wangu. Hilo tu. Limeisha hilo. Una lingine? Tayari mimi na wewe ni wapenzi. Kuna lingine? Unasema kweli au? Loji mbali, tumalize tu hapa hapa. Hamna shida. Ehe wewe, imekuwaje mbona umerudi? Yaani dada, unanilazimisha tu kwa lile jizee. Yaani lile jizee shenzi sana yani, halina taibu. Nimerudi kwa sababu rafiki yako yule Zai kaja kule na kwambia. Nimechukia, nimeondoka zangu. Nini? Kwa hiyo unataka kuniambia Zai kaja kule kwa mzee Musa? Wa kwanza kutangulia nani, wewe ama Zai? Dada, sasa wewe uelewi nini? Nakwambiaje, mimi nilikuwa nimeshafika pale. Ndio nilikuwa najiandaa tulale. Kidogo mlango ukagongwa, kwenda kufungua Zai. Nakwambia kanisukuma kaingia ndani nguvu mpaka chumbani. Wewe unategemea nini dada? Mimi maisha hivyo siyawezi. Siwezi kabisa mimi maisha hayo siyawezi. Mimi sipendi, yani ule mzee ana tabia mbaya sana. Eti ndo nataka nioe. Mimi nitaweza kweli maisha hayo dada ya kushia wanawake? Yaani mtu kumbe hata hajaachanaga na huyo mke wake. Yaani mimi siwezi kabisa mambo ya uchafu, uchafu mimi siwezi dada. Mimi ndio maana nakwambia dada, mimi nataka tu niolewe. Kuna mwanaume wangu mimi nampenda dada. Ndio nataka niolewe na mimi usinilazimishe kabisa, ni kama pesa. Kama pesa zimeshatosha dada. Unajimaliza mwenyewe. Yaani hapo unaongea mjanja na mwanaume wako nataka nioe. Wewe. Wewe mpuuzi, nakukumbusha tena. Umesahau kwenu kuna kibara cha nyasi? Au umesahau? Yaani umekuja mjini, umeanza kupaka karolaiti, umeng'aa. Umeanza kubandika hayo mawigi, unaonekana mtu, unasahau ulikotoka. Utarudi na kwambia hapa ni mjini, hapa hamna kijana. Mjini wanaume wote ni sawa, hapa tunaangalia pesa. Kijana gani anataka kuoe? Wewe ni wa kuolewa, unaolewa. Yaani kwenye ukoo wenu nani alishawahi kuolewa? Mimi dadako tu ndoto za kuolewa sina. Nimewahi kuolewa mara moja tena mke wa ngapi sijui wa nne, na kwa mwanaume huyo mwenye pesa. Sembuse eti na kijana gani? Wewe puuzi nini? Yaani sitaki kukusikia. Yaani hapo ni kung'ang'ana hapo hapo. Tena ukome. Tena umeniuzi kama neti umerudi. Umerudi vipi? Na ile nyumba inavimba. Dada. Yaani dada unanikosea sana. Sasa maneno yote yamekutoka ya nini? Mimi yule mzee haeleweki dada. Mimi nishafunga hiyo topic. Nahitaji kulala. Sitaki kusikia upuuzi. Yule mzee haeleweki nini? Mzee anakutaka wewe. Wewe uelewi nini? Puuzi wewe. Idi, mbona leo hauli mwenzetu? Umekaa hapo tu umenuna. Una shida gani?
Nimechoka kula dagaa kila siku. Eh? Yaani uone taibu. Haya, leta hela ya nyama nikafate nyama. Leta hela ya maini nikafate maini. Wewe sio kula dagaa. Yaani katika siku ambazo umeniuzi ni leo. Eti dagaa kila siku au? Wewe ujisikie aibu? Yaani umekuwa ni wa chumbani, ukitoka sana sebleni. Kodi yenyewe inaisha. Na sijui hata tutaishije. Maana tunamtegemea huyo Zai tena. He? Yaani wewe mwanaume jamani. Kwa nini usiende kutafuta vibarua kama wanaume wenzako huko nje ukafanya? Kuna kazi kusaidia fundi, kuchimba sijui mashimo ya choo, kazi kibao lakini hutaki. Kutwa ni kuvaa kutoka. Kwenda kijiweni, kurudi na kuanza kula. Eti da, hivi ulikuwa unataka nikupikie maini mimi nayatoa wapi? Mimi sija kukulea. Tena uandae hiyo talaka mapema, nitashindwa mimi. Kwanza wewe Zai yuko wapi? Alafu wewe mwanamke, mbona una mdomo sana? Si nimeshakwambia siri au? Kula hizo dagaa zako mwenyewe. Na kuuliza Zai yuko wapi? Eh? Au ndo ameenda kulala tena huko huko kwa madanga yake anayempa pesa? Yaani diwe mpumbavu. Sasa nikajiuliza, kwa nini rafiki yangu Zai anahangaika huko nje wakati amepata mwanaume mzuri kama wewe, mshununu kama wewe? Kumbe ndo tabia yako Mario eh. Ah, we kiboko. Mwajuma, nitakupiga makofi sasa hivi. Kama umechoka kalale. Nikalale hiyo vipi? Nisikwambie ukweli? Ukweli lazima usemwe. Umezidi. Yaani umezidi. Na Zai anakudharau kwa sababu ya hutaki kufanya kazi. Darling, mi naenda. Na usisahau nilivyokuambia. Mi nachoka kukaa kule mwenzio. Nahitaji kurudi kwangu. Hapa ni kwangu. Na hii ni nyumba yangu. Nadhani unalijua hilo.
Yaani mwanamke hata sijui unavuta bangi ya wapi. Em, nenda bwana.
Navuta bangi? Hapa sijaanza kuvuta. Nikianza kuvuta tu, kuna siku utayakuta mabegi yangu humu ndani. Nakwambia tena. Huwezi kunitumia bure. Yaani hapa tunatumiana, hapa ni mjini. Nakumbuka kabisa mara ya kwanza kati unanioa kama mke wako wa pili. Ulikuwa unaniahidi vitu vingi sana. Na kimoja kikubwa uliniahidi ni kuninunulia nyumba yangu hapa mjini. Uliwahi kutimiza? Hujawahi kutimiza mpaka leo. Ndio kwanza unaongeza idadi ya wanawake. Sasa nakuhakikishia Mzee Musa, hiyo ahadi utaitimiza upende usipende. Mimi naenda. Oh, kumekucha. Oh. Kichwa kinaniuma. Oh. Leslie, mimi maisha haya mpaka lini? Yaani kwa mara ya kwanza jana nimelala na mwanaume ambaye ni stranger ndani ya gari. Hii itaendelea mpaka lini? Na hichi ni kisasi. Nitalipiza kisasi kwa wanaume wote. Mwanahamisi naye anastahili hili, wala hata sijutii. Anastahili naye asikie maumivu ambayo amenipitisha. Nimechoka leo, sijui nijiandae niende kazini, sijui niende katafute kwanza pombe. Ngoja niende kwanza kwa kazini leo. Oh. Habari za asubuhi wewe. Salama. Asa unaguna nini? Unavyofanya sio vizuri. Sasa wewe umeolewa ama? Si bora tu uondoke uende kwa huyo huyo mzee Musa. Yaani mtu unaondoka hapa unaenda unalala huko unarudi asubuhi. Kwani wewe umenyimwa na nani usitoke? Eh?
Au ndo kukosa mahali pa kwenda kulala, tunakujua. Sema tu hauna, haujapata. Haya, nani ananing'ang'ania kubaki hapa? Mimi nawaonea tu huruma, nawasaidia maisha pafu. Au umesahau kodi inaisha mwezi huu. Na uwezo wa kwenda kuondoka na kupanga kwangu nikaishi maisha yangu. Hivi unalijua hilo?
Helen, nakuomba ofisini kwangu.
Mimi siji.
Naongea kama bosi wako, kumbuka, nakuomba ofisini kwangu.